Rais Museveni ni rais aliyetawala nchi ya Uganda kwa muda mrefu sana na alikuwa rais mara baada ya kufanya mapinduzi makubwa dhidi ya serikali ya rais wa kwanza wa nchi ya Uganda aitwaye Milton Obote. Na hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya Museveni na jinsi alivyoingia madarakani kwa nguvu. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, mtazamaji, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Langu jina naitwa Mbwile Musa. Sasa tuanze. Yoweri Kaguta Museveni alizaliwa mnamo tarehe 15 Septemba mnamo mwaka wa 1944. Hivi sasa ana umri wa miaka 79. Sehemu alipozaliwa Museveni panafahamika kwa jina Rukungiri, British Uganda. Wakati huo Uganda ilikuwa ikitawaliwa na Waingereza, ndio maana ilikuwa ikiitwa British Uganda. Baba yake na Museveni alikuwa ni mfugaji wa ng'ombe na jina lake anafahamika Amos Kaguta, na mama yake alifahamika kwa jina Esteri Kokundeka Nganzi. Hao ndio wazazi wake na Museveni. Baba yake na Museveni, mzee Amos Kaguta, aliwahi kuwa mwanajeshi wa kikosi cha saba cha Kings African Rifles wakati wa vita ya pili ya dunia, na baada ya vita kutamatika ndio akaamua kuwa mfugaji. Hivyo mzee wake na Museveni aliwahi kuwa mwanajeshi na alishiriki katika vita ya pili ya dunia. Sasa twende tuangaze elimu yake Museveni. Museveni aliweza kusoma katika shule ya msingi iitwayo Kiamate, kisha akajiunga na shule ya Ntare na baadaye akajiunga shule ya upili iliyoitwa Mbarara. Alifanya vizuri sana na alikuwa na akili sana shuleni, kitu ambacho kilimfanya apate ufaulu wa juu kweli kweli, na moja kwa moja kutokana na ufaulu wake ulimlazimu aende chuo moja kwa moja, na aliweza kwenda kusoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam kiitwacho UDSM. Hivyo rais wa nchi ya Uganda Yoweri Museveni aliweza kusoma nchini Tanzania na alisoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam ambacho kinafahamika kwa jina la UDSM, huku kozi ambayo alisomea ni uchumi na sayansi ya siasa, ndiyo kozi ambayo Museveni aliweza kuipiga pale UDSM. Mara baada ya kuweza kuhitimu chuo, Museveni aliamua kurudi nchini kwao Uganda, lakini ndoto yake kubwa Museveni ilikuwa ni kuja kuwa rais wa Uganda, kitu ambacho kwa kipindi hicho tayari rais wa Uganda Milton Obote alikuwa ameshakimbizwa madarakani na mwamba aitwaye Idi Amini Nduli Dada akiongozana na mwanajeshi wake aitwaye Isaac Maliyamungu. Hao ndio wa kwanza kabisa kumpindua Milton Obote, na Obote akaweza kukimbilia nchini Tanzania. Hivyo Idi Amini akawa anatawala Uganda na Museveni ndoto yake ni kuja kuwa rais wa Uganda. Hivyo alipofika nchini Uganda akaanza kutengeneza majeshi yake katika misitu, ambapo majeshi yake yalifahamika kwa jina la National Resistance Army, kwa maana jeshi ambalo linaipinga serikali. Museveni aliweza kuendesha majeshi yake msituni kuwanoa vikali kweli kweli, ndoto yake ikiwa ni moja, kuwa rais wa nchi ya Uganda. Haya bwana, Museveni aliamua na yeye aende akampindue Idi Amini Nduli Dada mnamo mwaka wa 1971, akaongoza majeshi yake moja kwa moja na kwenda kuvamia. Lakini sasa kilichoweza kumkuta ilikuwa ni dhahama kubwa kweli kweli, kwa sababu yeye na majeshi wake walipigwa vikali mno dhidi ya serikali ya Uganda ya kipindi hiko, serikali ya dikteta mwamba Idi Amini Nduli Dada. Hivyo Museveni akaangukia chapua mnamo mwaka wa 1971, akaamua kurejea tena msituni mara baada ya kupigwa na Idi Amini ambaye ndio alikuwa rais wa Uganda. Museveni aliendelea kujipanga, lakini sasa mambo yakaanza upya mara baada ya Idi Amini kumpiga Museveni, akaendeleza chokochoko na akavamia nchini Tanzania, akapiga baadhi ya vijiji pale mkoani Kagera, kitu ambacho kilimkera sana baba taifa. Ndipo ambapo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akaamua kunyanyua majeshi ya Tanzania kwenda kuivamia nchi ya Uganda ambayo tayari ilikuwa imeanza choko choko, ambapo Idi Amini ndio aliweza kuanzisha ugomvi. Tanzania iliweza kuivamia Uganda mnamo mwaka wa 1979. Ilivamia Uganda na ikatembeza kichapo kweli kweli. Majeshi ya Idi Amini yalipigwa vikali na nchi ya Tanzania, kitu ambacho kilipelekea Idi Amini aweze kutoroka pale.
Pale nchini Uganda, kwa sababu tayari Tanzania majeshi yake yalikuwa yameshafika Kampala. Idi Amini Nduli Dada alitoroka na kukimbilia Saudi Arabia, na hapo nchi ya Uganda ikawa huru tena kwa msaada wa kwake hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Obote aliyekuwa amepinduliwa na Rais Idi Amini na kukimbilia nchini Tanzania kwa rafiki yake Nyerere akapata fursa ya kurudi tena madarakani na kuwa rais wa nchi ya Uganda. Mara baada ya Obote kupata msaada mkubwa kweli kweli kutoka kwa Rais Nyerere, aliendelea kuimarisha jeshi lake. Museveni alipopata habari tayari Obote amekuwa rais tena pale nchini Uganda, na yeye akaendelea kunoa vikosi vyake National Resistance Army ili aweze kurejea tena upya kwa ajili ya kufanya mapinduzi, kwa sababu kwa Idi Amin Nduli Dada alishindwa, pengine labda kwa Obote atafanikiwa. Mnamo mwaka wa 1981, baada ya mwaka tu mmoja Obote kurudi madarakani, hakika Museveni akaanzisha kivumbi, vita ikaanza kunguruma tena, Museveni akihitaji nchi ya Uganda. Vita hiyo ya Museveni na Milton Obote iliweza kudumu kwa miaka 5 mpaka mwaka wa 1985 jeshi la Museveni National Resistance Army likaweza kuvamia Kampala na kuiteka Kampala nzima, na hapo Milton Obote alikuwa hana cha kufanya, ilibidi tu atoroke, hamna namna. Ndipo ambapo Rais Museveni akaingia madarakani pale nchini Uganda mara baada ya Milton Obote kutoroka tena. Hivyo basi Obote aliweza kupinduliwa mara mbili. Hiyo ndiyo misukosuko ambayo alipitia Yoweri Museveni mpaka akawa rais wa nchi ya Uganda. Alafu Bobi Wine anataka nchi kirahisi kweli kweli. Ni ngumu sana kwa Museveni ambaye kaipambania aiachie nchi kirahisi mno. Haya bwana, tangu Rais Museveni aingie awe rais wa Uganda mnamo mwaka wa 1985 mpaka mwaka huu wa 2024 tayari amefikisha miaka 39 madarakani, yani ana miaka 39 akiwa kama rais wa nchi ya Uganda, na bado mwamba hana muda wa kuachia kiti, bado yupo yupo sana. Haya bwana, mara baada ya kuweza kuangaza historia yake kwa ufupi, wacha tuangaze maisha yake binafsi. Museveni mke wake anafahamika kwa jina la Janet Museveni. Alimuoa mnamo mwaka wa 1974 na wanandoa hawa wamebarikiwa watoto wanne. Na kufikia hapo, Best TV tunaweka nukta katika makala hii fupi ambayo tumeangazia kwa ufupi jinsi Museveni alivyoingia madarakani pale nchini Uganda na mpaka sasa amekaa kwa miaka 39. Langu jina ni Mbwile Musa. Mpaka wakati mwingine tena, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.